Kwanza la kumchukua ni aende akamtibie. Aliona kipaji chake, na wakati huo Anjella alikuwa anafanya cover kama sikosei, na alikuwa katika hali ile ambayo yuko nayo. Kwa hiyo ahadi yake ya kwanza kwamba akisha msign ataenda kumfanyia nini? Matibabu. Hatuelewi maisha ambayo walikuwa wanapitia, hatuelewi maisha aliyokuwa anapitia Anjella, hatuelewi HARMONIZE alikuwa anapitia kipindi gani wakati ana manage Anjella. Ikatokea tu tukaona kwamba vile vitu havijafanyika, na pia Anjella akawa yuko signed out Konde Gang. Umeona? Vile vitu vikaishia pale. Kwa hiyo naweza nikasema wako sahihi wanaomlaumu HARMONIZE kwa sababu ile ndio ilikuwa nia yake ya kwanza ya kumvuta Anjella kuja wapi? Konde Gang. Na kuja kwa watu na kuja kusema kwamba hawako sahihi kwa sababu sasa msaada sio lazima. Umeona, kutoa, wanasema kutoa ni moyo, sio utajiri. Sawa? Na ukiangalia HARMONIZE, Anjella sio msanii wake tena. Sasa hatuwezi jua, labda huenda alikuwa anajiwekeza kwa wakati ambaye Anjella ni msanii wake, kwamba kwa baadaye aje afanye nini? Aje amtibie.
Na mambo vipi? Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani, lakini pia matukio tofauti tofauti. Moja kati ya kitu ambacho kimegusa na kushtua hisia za watu wengi sana ni juu ya ujumbe ambao dada yetu kwa tulio wengi sana, lakini mtoto kwa wazazi walio wengi, lakini pia inawezekana ikawa vyovyote utakavyoweza kumtambua, lakini tambua kuwa ni malkia wa kike kutoka Tanzania, Anjella, ambaye awali wengi tumemfahamu zaidi mara baada ya kusainiwa na recording label ya Konde Music Worldwide maarufu kama Konde Gang chini ya HARMONIZE, na baadaye akatangaza kuondoka. Mambo mengi yalijitokeza, hatuwezi kurudi nyuma huko sana, lakini kikubwa kilichowashtua wengi ni ujumbe wake ambao unaonyesha dhahiri kabisa ameeleza kukata tamaa kabisa juu ya kile kinachomsumbua. Tunafahamu Anjella na tatizo la mguu ambalo kiukweli linahitaji utatuzi kwa namna moja ama nyingine, na njia pekee ambayo inaweza kumsaidia kurejea katika hali ya kawaida kama mabinti wengine basi ni shilingi za Kitanzania milioni 13 kama alivyoeleza. Sasa ujumbe wake umekuwa ni mrefu sana. Amesema Mwenyezi Mungu ana mipango mingi sana, anakosa fursa nyingi, anaalikwa kwenye matamasha mengi ambayo yanahusisha michezo, lakini anashindwa kushiriki kutokana na hali yake. Sasa tumeona tumtafute brother hapa ambaye kwa namna moja ama nyingine tunafahamu namna ambavyo taarifa hii ameipokea, ama je alishawahi kuhisi inaweza kuja kujitokeza baadaye. Tutapiga naye story na atatueleza kiundani zaidi. Wewe pia una nafasi ya kushiriki mazungumzo haya kwenye ulimwengu wa maoni. Mwishoni kabisa pale unaweza kutupatia maoni yako na tutafanyia kazi moja kwa moja. Instagram na Facebook page zetu zote zinapatikana kwa jina hilo hilo la YouTube channel yetu. Brother, mambo vipi?
Poa, mzima?
Binafsi si jambo na mshukuru Mungu, sijui wewe.
Mimi niko vizuri, namshukuru Mungu pia.
Tukienda moja kwa moja bila kupoteza muda, neno msaada linakuwa na tafsiri gani hasa kwako? Mtu ukisikia anasema fulani anaomba msaada ama fulani alinipa msaada, msaada kwako inakuwa na tafsiri gani hasa?
Msaada ni kile kitendo ambacho kwamba mtu anaomba kile ambacho hana uwezo nacho. Sio, unanielewa vizuri? Yaani ni kitendo cha mtu kuomba kile kitu ambacho hayuko nacho kwa wakati huo au hana uwezo nacho. Sawa? Na akakipata aidha kwa wakati au kwa baadaye. Hilo neno ndo msaada lina take place hapo.
Okay.
Yeah.
Sawa. Nikisema Anjella anaomba msaada, nitakuwa sahihi zaidi? Na umeona huo ujumbe, na kama uliona ulikuwa kwenye mazingira gani?
Mimi niliuona ujumbe na kidogo nilichukulia kwa utofauti kabisa, na niweze kumpa pole kwa sababu najua maumivu ambayo anayapitia. Na kwa kuomba msaada, na inawezekana akaomba msaada kweli, kwa sababu tunaona wengi wanaomba msaada baadhi ya wasanii. Na kwa upande wake Anjella kama Anjella hajafikia ukubwa huo kuweza kujigharamia yeye kama yeye. Shaelewa vizuri. Tunajua ana safari ndefu, katoka kwenye mikiki mingi. Kwa hiyo yawezekana pia kweli akawa ana shida, umeona, kwa hiyo anahitaji kusaidiwa na ndio maana akaomba msaada. Na ukiona mpaka mtu anaweza kutoka ndani ya public na kuanza kueleza maelezo kama yale pale aliyoandika yeye jana, unajua kabisa kweli mtu ana shida kiasi gani.
Okay.
Yeah.
Kumekuwa na kasumba ya wasanii wengi wa kizazi kipya kuonyesha wana maisha mazuri, wanafurahia maisha yao, wana mafanikio kwa namna moja ama nyingine, ingawa tafsiri ya mafanikio kila mtu anao ya kwake. Ila inapokuja kwenye hali ya maradhi wanaikumbuka zaidi jamii. Unadhani nini hasa kinachosababisha kuonekana wana uwezo lakini kiuhalisia hawana uwezo?
Mara nyingi unajua watu waliokuwa ndani ya industry hasa wasanii, umeona, yani waga wanaishi sana kwenye usanii wao, kwamba yani unakuta mtu anakwambia yule jamaa yule maisha yake ni anaigiza, umeona, yani the way ambavyo anayachukulia yale ambayo yako katika sanaa anayoifanya. Unakuta watu kwenye mfano kwenye videos tunaangalia hizi, mtu anakuipo kwenye jumba kali, ana mwanamke mzuri, ana gari kali. Kwa hiyo unakuta kwamba akiwa katika maisha ya kawaida, umeona, anataka kwenda na vile vile wenyewe wanaita brand, kwamba akiwa kwamba yuko tofauti na vile ambavyo anaonekana mitandaoni, hata mwenyewe anakwambia anashusha brand yake au anashusha heshima yake. Kwa hiyo unakuta sasa wengi wanakuwa wanaingia katika maumivu, umeona, na wanakubali wahenyeke, wengine wanakubali kwenda mbali kufanya mambo ambayo ni ya ovyo ili mradi tu kuweza brandi zao ili zisiweze kushuka.
Sawa, tukirejea kwenye ujumbe ambao Anjella ameuandika, kiukweli ameeleza hisia zake na ametoa kilio chake kwa Watanzania wote. Lakini nimeshangazwa kidogo na baadhi ya watu ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa wakilitaja sana jina la HARMONIZE na kumtagi kwamba imekuwaje mpaka tumefika huku. Wengine wakisema Konde huwezi kushindwa milioni 13, fanya jambo. Wengine wamesema kwa nini usiuze gari ambayo Zuchu alikupa ukajitibie mwenyewe mpaka uje kuomba msaada kwetu. Tuanze hapa kwa HARMONIZE. Unadhani ni sahihi kwa hawa kumlaumu HARMONIZE kushindwa kumtibia Anjella mpaka leo hii?
Naweza nikasema wako sahihi, na alafu pia naweza nikasema hawako sahihi. Ushaelewa? Kwa nini nasema wako sahihi? Nasema wako sahihi kwa sababu wakati anamchukua mtaani, lengo la kwanza au dhumuni la kwanza la kumchukua ni aende akamtibie. Aliona kipaji chake, na wakati huo Anjella alikuwa anafanya cover kama sikosei, na alikuwa katika hali ile ambayo yuko nayo. Kwa hiyo ahadi yake ya kwanza kwamba akisha msign ataenda kumfanyia nini? Matibabu. Hatuelewi maisha ambayo walikuwa wanapitia, hatuelewi maisha aliyokuwa anapitia Anjella, hatuelewi HARMONIZE alikuwa anapitia kipindi gani wakati ana manage Anjella. Ikatokea tu tukaona kwamba vile vitu havijafanyika, na pia Anjella akawa yuko signed out Konde Gang. Umeona? Vile vitu vikaishia pale. Kwa hiyo naweza nikasema wako sahihi wanaomlaumu HARMONIZE kwa sababu ile ndio ilikuwa nia yake ya kwanza ya kumvuta Anjella kuja wapi? Konde Gang. Nakuja kwa watu na nakuja kusema kwamba hawako sahihi kwa sababu sasa msaada sio lazima. Umeona, kutoa, wanasema kutoa ni moyo, sio utajiri. Sawa? Na ukiangalia HARMONIZE, Anjella sio msanii wake tena. Sasa hatuwezi jua, labda huenda alikuwa anajiwekeza kwa wakati ambaye Anjella ni msanii wake, kwamba kwa baadaye aje afanye nini? Aje amtibie. Lakini ndo kuna vitu viliingia katikati hakuweza kufikia lengo lake. Lakini sina imani kwamba nia yake ilikuwa kumtumia tu na kupata pesa, kumchumia pesa. No. Huenda nia yake ilikuwa nzuri kwa baadaye kuja kumtibia, lakini vile vitu haviendi kwa haraka haraka, vinaenda hatua kwa hatua. Umeona? Na ukija kwa upande mwingine kwamba hawako sahihi kwa sababu sasa hivi sio msanii wake. Huenda angekuwa msanii wake angeweza kufanyaje, kuweza kumsaidia. Na pia kwamba anafikiria yeye kama yeye HARMONIZE kwamba nikienda kutoa msaada, sawa, kwamba huenda ikazungumzwa vibaya kwa mashabiki, kwamba huenda labda najipendekeza, huenda labda natafuta kiki, unajua zile. Lakini mimi sina imani kwamba Anjella hii ni hatua ya kwanza aliyoanza. Huenda alishatafuta watu nyuma. Sasa huenda labda kwa watu wanamweka pembeni, labda ahadi zimekuwa nyingi na yeye anapitia katika maumivu, akaamua kulileta mitandaoni, kwani kwa public watu walione, mwenye kuguswa aweze kufanya nini, kusaidia. Kwa sasa kwa HARMONIZE anaweza asimsaidie kwa sababu huenda akawa asimsaidie kwa sababu sio msanii wake. Umeona? Labda huenda pia labda anaweza kaenda kumsaidia, lakini pia sio lazima kwenda na makamera, sio lazima kila mtu ajue. Kwa huenda pia wanaomsema HARMONIZE Huenda wakawa wako sahihi na pia huenda wasiwe sahihi kwa sababu hizo ambazo nimekupa. Yeah.
Sawa. Wanaweza asiwe sahihi kwa sababu Anjella saizi si msanii tena wa Konde Music Worldwide. Hivi tunatakiwa kuwasaidia watu ambao ni wa nyumbani kwetu au ni watu ambao tuna manufaa nao tu?
Hiyo kila mtu ana vile ambavyo anaona.
Lakini msaada je, ni kwa wale ambao wana manufaa kwetu au yeyote unaweza kumpatia msaada?
Msaada anasaidiwa yule mtu ambaye mwenye uhitaji.
Anjella ameonyesha wazi kwamba ana uhitaji. Kwa nini iwe ngumu kwa HARMONIZE kwa sasa kumsaidia?
Lazima iwe ngumu. Sawa. Unajua wasanii wana kasumba nyingi sana kama ulikuwa hujui. Wasanii wana kasumba nyingi kwa sababu akipiga hesabu Anjella alishazungumza vitu fulani mpaka mambo akataka kwenda mahakamani. Sawa. Lakini mwisho wa siku watu wakaamua bwana, kaeni chini muweze kuyamaliza haya mambo. Kama unakumbuka hiyo issue. Umeona? Kwa hiyo mwingine anafikiria kwamba huyu alitaka mimi kunipeleka sehemu fulani, na kweli ile sehemu kama tungefika huenda mimi ningefanyaje? Ningeniweka pabaya. Leo hii mimi nitoke niende nikafanyaje? Niende nikamsaidie. Itapokelewaje? Itaongelewaje mitandaoni? Mtu lazima afikirie. Na je, brand yangu itaniongezea nini, itanipunguzia nini? Mwingine nakuta ndio maana anakuja kwamba kutoa kwamba ni moyo, ni roho ya mtu. Mwingine ana roho ya kutoa. Umeona, haijalishi uwe nani uwe nani, mtu anafanyaje? Anasaidia. Kuna wengine wanasaidiwa na watu ambao hata hawajui. Umeona, wana ndugu wapo na maisha mazuri, wana ndugu wengine wako maserikalini lakini hawasaidii. Wanakuja kusaidiwa na mtu ambaye yuko nje ya ndugu zake. Kwa hiyo unakuta HARMONIZE anafikiria katika kichwa chake kwamba inakuwaje. Mwingine ana roll back kwamba da, inakuwaje kwamba niende nikamsaidie, nilipita katika kipindi fulani, aliniongelea hivi, aliniongelea hivi, sawa, mimi nilimsaidia naye anajua hilo, lakini hapana, hebu ngoja niangalie kwanza upepo unakwendaje, alafu niende nikafanye hilo jambo. Na pia naweza nikaenda hata sasa hivi pia, lakini sitaki mtu yote ajue. Yote ni mashauri yake pia yeye mwenyewe. Yeah.
Okay. Sawa. As a brother, kama kaka, tunafahamu unaweza kukawa na mdogo wako mwingine yeyote wa kike anaweza kawa anapitia kwenye changamoto kama hii. Kwanza kabisa, kuna changamoto zipi ngumu zaidi kuwa na dada ambaye kidogo anakaa umaarufu?
Changamoto ni nyingi, changamoto ni nyingi sana. Cha kwanza ukija kwenye familia, umeona, ukija kwenye familia unakuta kwamba akitokea mtu mmoja akaja kuwa maarufu. Umeona, mfano mimi, wewe unakuja unanioja hapa, sawa? Watu wananiona, sawa? Kwa hiyo wengine wananiona na wanaonijua wakiniona sasa, kumbe huyu jamaa anafanya hizi issue, mtu atakuwa na hela sana. Kwa hiyo nikipita manjiani huko mtu ananiomba pesa. Ananipigia simu, bwana na shida hivi na hivi, kumbe ni kawaida. Kwa hiyo unakuta katika familia zetu na katika jamii inayotuzunguka wanaonekana kwamba hawa watu ni wana pesa. Na kwa nini wanaonekana wana pesa? Kulingana na lifestyle ambayo wanaishi. Umeona? Ukiishi lifestyle ya kawaida, lifestyle ambayo iko low-key, unaona, unajua kabisa kwamba mtu anajua huyu jamaa maisha yake ni ya kawaida sana, ni mtu poa. Lakini ukiishi maisha yale expensive, umeona, maisha kama ya kina Mwijaku, umeona, expensive.
Expensive life.
Umeona? Kwa hiyo sasa ukija kwenye jamii yetu unapoishi wewe, umeona, unaonekana kwamba wewe una maisha mazuri. Umeona? Cha kwanza msanii unakuta anawaza kuwa na nyumba nzuri, anawaza kuwa na gari kali. Umeona? Kwa sasa hivyo vitu vinakutengenezea wewe image kwamba wewe uonekane una pesa. Hata kama vile vitu utakuwa umeazima, hata kama vile vitu labda ni management yako ndio ina take zile responsibility wenyewe wanasema. Umeona? Watu hawajui hilo. Ndugu anapokupigia simu, dada au brother au mjomba, shemeji, na shida na 20,000. Umeona? Unapomwambia da, mdogo wangu, shemeji yangu, kaka yangu, mama yangu, shangazi yangu, da, mimi siko vizuri. Anaona huyu naye analinga umaarufu kidogo tu hivi na hivi. Kwa hiyo unakuta katika, yani ina changamoto kubwa sana. Yani umaarufu una mikiki sana ndugu yangu. Yani una mikiki sana. Na ndio maana unakuta kuna nahisi ni Young Killer aliwahi kusema unataka umaarufu, unaweza mikiki ya umaarufu. Umeona? Umaarufu na kasumba. Yani asikwambie mtu. Hivi watu tunaona tu mitandaoni. Ukienda kufuatilia lifestyle yao utacheka brother. Hatari. Inoma.
Merudisha hapo hapo, hata Farid Kubanda naye alisema umaarufu ni zigo la miba, kwa ukilibeba ukubali kuumia. Tumalize na hili, nisikupotezee sana muda wako.
Kama kaka, una ushauri gani kwa mabinti wa kike ambao aidha wapo katika tasnia ya sanaa au hawapo kwenye sanaa lakini wana umaarufu wowote? Una ushauri upi kwao?
Ushauri wangu kwamba waangalie time yao, waangalie timeline yao, waangalie wamezungukwa na watu wa design gani. Umeona hilo jambo la pili. Pia waangalie namna ya kuweza kuishi na watu vizuri. Kuna wengine waishi na watu vizuri. Mtu anakaa mitandaoni anakwambia mimi mali yangu bilioni ngapi, umeona mimi sijui niko hivi, nakaa kwenye nyumba ya kiasi kadhaa. Yale yanakutengenezea mazingira ya watu kwamba okay, wewe unaishi kumbe una maisha mazuri. Kwa leo na kesho umeshikwa na tatizo, wewe umesema unamiliki nyumba ya shilingi kadhaa na gari la shilingi kadhaa, alafu unakosa hii hela, inakuwa ni issue. Mtu anakuwa ni ngumu kuweza kufanya kusaidia. Lakini pia katika swala la kuishi na watu vizuri, wasipende mabifu. Umeona, usipende mfano umegombana naye, huyu umegombana naye, huyu umegombana naye, kwa sababu hujui atakayekuja kukusaidia kesho. Ishi na watu vizuri, ongea na watu vizuri, ongea na watu upate viatu, wazee wanasema. Lakini pia jenga kesho yako. Yaani hii leo yako hii itumie kwa ajili ya kutengeneza kesho yako, ili kesho yako isije kuwa na aibu. Na ndio maana unakuta kina Diamond, kina Alikiba wanajitahidi kuwekeza mifereji, wanachimba mifereji ambayo kesho na kesho kutwa wasije wakapata aibu. Yaani ni hayo tu ambayo naweza nikawashauri. Yeah.
Lakini kwenye hili huwezi kuhisi labda hata kina Zuchu na wenyewe wanaweza kumsaidia, kwa sababu kama aliweza hata kumpa gari milioni kadhaa ambazo alihitaji yeye kwenye swala mzima kumtibia ni kitu rahisi sana. Huwezi kuhisi Zuchu anaweza kaguswa kwa namna moja ama nyingine, ikitegemea kwamba ni mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Zuchu anaweza akaguswa kwa namna moja au nyingine, lakini nataka nikwambie kitu kimoja ambacho wengi hawakijui. Unavyoona Zuchu anafanya, hawezi kufanya kwa sahihi yake. Sio, unanielewa vizuri? Hata vile anavyoenda kumpa gari, ilikuwa kwamba hawezi kutoa bila idhini ya mtu. Lazima apige simu. Ase mkubwa, boss, meneja, mpenzi wangu, mama, kaka, unalionaje hili? Na ukiangalia wakati Anjella ana uhitaji wa gari anapata tabu, tayari huku Wasafi kuna vitu vilikuwa vinatengenezwa kama mnakumbuka vizuri. Sasa ili vizidi vile vitu kuzidi kuongelewa, wakaona tupite na hii. Tunampa gari afu sisi tunazidi kuwa juu. Ushaelewa? Na ndio maana umekuta anafanya nini? Wameenda kumpa gari. Sio kwa matakwa yake kwamba mimi naenda kumpa gari. Watu wameangalia ile kitu as a content, wameangalia ile kitu kwa jicho la tofauti. Yaani wameangalia kwa umbali. Sio, unanielewa? Wameangalia kwa umbali, itatuingizia nini? Sawa, au itatuondoshea kitu gani? Hiki kitu tuna kitu gani, tuna kitu tunakifanya. Kwa hiyo tukifanya hiki kitu na jamii yote ya mitandao na watu waliokuwa nje ya mitandao wanaangalia hili kitu. Kwa hiyo hiki kitu vitaenda as the same perpendicular. Ushaelewa? Acha tupeleke hiki kitu. Kwa hiyo hata kwenye kupeleka msaada anaweza akapiga simu, mama unasemaje, shemeji unasemaje, kaka unasemaje, mpenzi unasemaje, boss unasemaje, manager unasemaje, tumsaidie huyu mtu. Mtu anaweza akamwambia okay, haina shida, msaidie.
Okay. So yawezekana, ina maana samahani na kurejesha nyuma kitu ambacho kilishafanyika kitambo, lakini kwa kuwa mwenzangu ameuliza hapa na umekigusia, acha tu tukizungumzie. Kwa maana hiyo tunaweza tukawa sahihi kwamba gari aliyopewa Anjella na Zuchu ilikuwa sehemu pia ya mpango mkakati wa Wasafi ili kupenyeza ajenda ama na mambo yao yaende.
Ni kweli? Yeah. Kwa sababu kama unakumbuka na nini katika hivyo vitu kipindi hiko wanaendelea na Wasafi Festival wanaizindua. Sio, unanielewa vizuri?
Na alipewa jukwaa.
Umeona, na alipewa jukwaa akaperform. Ushanielewa vizuri? Na hiyo katika swala hilo naweza nikakwambia ni sawa, hiyo ni mpango mkakati. Sio, unanielewa vizuri? Lakini pia katika swala la msaada wa hili lililotokea mpaka nalizungumzia mitandaoni, Anjella naomba msaada mtandaoni, kwamba Zuchu anaweza akakaa yeye mwenyewe peke yake akaongea na ukuta akasema, mimi nishatoa gari nimemsaidia, kwa hiyo mwingine ajitokeze amsaidie, sio lazima nimsaidie mimi. Anaweza akaongea na ukuta hivyo, umeona? Au anaweza kaa yuko kwenye dressing table anajipiga makeup akasema anaomba msaada, watu watakuwa wananiangalia mimi, mimi nishamsaidia gari, wengine wamsaidie. Umeona? Anaweza akazungumza na anaweza pia asimsaidie.
Ni kweli kabisa.
So kwa lugha nyepesi, hatutakiwi kutaja mtu moja kwa moja kama tulivyoanza kwa HARMONIZE, vivyo hivyo kwa Zuchu, ni kwamba tunarudi pale pale kwamba iwe ni moyo wa mtu kuamua kumsaidia.
Ni kweli, yani hiyo ni moyo wa mtu. Yani mtu atoke kama ni msanii au sio msanii, kama ni mfanyakazi wa serikali au sio mfanyakazi wa serikali, ni mtu tu awe na roho ya kumsaidia, kwa sababu yule binti anapitia maumivu. Yani just imagine yale maumivu aliyokuwa anayopitia yeye sasa hivi, ungekuwa nayo wewe, angekuwa nayo ndugu yako, kipi ungefanya? Sio, unaelewa vizuri? Kwa hiyo ungehangaika katika kwa udi na uvumba ili uweze kumsaidia ndugu yako au uweze kumsaidia rafiki yako. Kwa hiyo sio lazima tulenge watu, ushaelewa? Sio lazima tumlenge mtu fulani, sio lazima tumlenge mtu fulani. Tumeona hapa watu wanazungumzia swala la Anjella kwa sababu tu Anjella labda amekuja katika hii miaka ya sasa hivi, watu wanamfahamu kwa sababu amepita kwa HARMONIZE. Kuna mtu amemsahau, kuna mtu amesahaulika. Kuna mtu anaitwa Karina. Sawa, kama unamkumbuka au kama unamfahamu. Sawa. Karina anapitia tabu vibaya mno, kashafanyia operation karibia 25. Anapumzika miezi kadhaa, ugonjwa unainuka tena. Anapumzika miezi kadhaa, ugonjwa unainuka tena. Operation. Ashatobolewa tobolewa, yani ule mwili utasema gunia la gairo la viazi. Umeona? Kwa sasa unaona kabisa kwamba watu wanaangalia kwa sababu huyu ni fulani. Kama unataka kusaidia mtu, wapo wanahitaji msaada. Karina tulifurahia huduma yake, tulienjoy kumuona kwenye video, tulienjoy kumuona kwenye tamthilia, tulienjoy kumuona katika matangazo, yani kila sehemu yani. Umeona wasanii wamemtumia sana. Umeona, lakini sikuwahi kuona msanii anatoka mbele anakuja anasema kwamba tufanye kitu kwa ajili ya Karina. Lakini leo hii hapa watu ameposti Anjella, watu wanaanza kumention watu, watu wanaanza kutagi watu HARMONIZE sijui nini sijui nini sijui nini. Kwa hiyo kama mtu kutoa ni yeye, ni wito wake, anauiwa kufanya iko kitu. Kama uiwi basi sio lazima. Familia yake ipo, atafanya michango, atamsaidia, atapona. Yeah.
Bro, umezungumza kitu kikubwa sana juu ya unafiki na kutokuwa na upendo baina ya wasanii. Maybe tutakuja kuligusia hilo siku nyingine. Lakini kiukweli kama alivyosema brother hapa, Anjella anahitaji msaada wa kila Mtanzania, kila shabiki yeyote awe ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Si lazima hao watu tu ambao wametajwa. Uzuri ameandika maelezo, namba ambazo unaweza ukatuma msaada wako zipo kwenye peji ya Anjella mwenyewe, kwa benki, lakini pia kwa mtandao wa simu. Brother, tumalize hili. Nataka neno lako moja tu la kumwambia mtu anayekutazama sasa kwamba tunaimzungumzia hapa ni Anjella. Una lipi la kumwambia huyo anayekutazama sasa juu ya msaada ambao Anjella anauomba? Kwa ufupi sana.
Ukitaka kumsaidia mtu, cha kwanza usiangalie, usianze kupita kwenye comment katika post ya Anjella kuangalia nani amecomment kwamba amepiga hatua kadhaa katika kumsaidia, nani ameenda, kwa sababu mwingine anapita katika comment anaangalia msanii gani hapa ame appreciate hiki kitu kwamba atamsaidia ili na mimi nifanye. Usiangalie. Ukitaka kumsaidia Anjella, chukua simu yako, namba zipo. Kama unataka kwenda kuonana naye ili umpelekee msaada mkononi, mpelekee. Anjella yupo Kigamboni. Umeona? Ukitaka kumtumia kwenye simu au utaki kutajwa pia, mtumie. Umeona? Yeye atajua tu mchango ni umetoka, huu ni mchango wangu. Atajua, sio lazima mpaka ujitambulishe, na kwa sababu kuna watu wanataka kupita humo humo kwamba ataka aende aanze na anashuti na kamera manini, waandishi habari kibao, kwamba anaenda kumsaidia Anjella. Hiyo watu wasipendelee sana kufanya, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu hapendi, hasa katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu hapendi hiko kitu, kwa sababu unaona kama ule msaada sasa wewe kwamba kama unamsimanga, yani wewe unaenda kutoa msaada ni kama unaenda kujifaharisha, inakuwa sio issue. Kama unataka kumsaidia, msaidie, sio tena kuanza kumwambia mtu fulani. Hata wewe unaweza. Hiyo hiyo unaoipata hiyo hiyo ndogo, kama ni bukubuku, kama ni 200 200, wakitokea watu kadhaa tu hela imekamilika. Umeona? Sio lazima kwamba eti unatakiwa utoe milioni 10 au milioni 5. Hicho hicho kidogo ambacho unachoona wewe ni kidogo kwako wewe, kwake ni kikubwa kikikusanya kwa watu wengi na kitafika, tunatafikia lengo pia. Yeah.
Nikiongeza neno hapo naweza nikaharibu namna alivyomaliza brother hapa, na ametusihi sisi wote ambao tuna nia njema zaidi na ya dhati ya kumsaidia dada yetu. Mpaka muda na wakati mwingine tutakapokutana tena, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Maoni yako ni muhimu zaidi, tuache kwenye ulimwengu wa comment hapo chini. Usisahau pia kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale halipo.